Kaimu mwenyekiti baraza la wazee, katibu, wadau wote, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii muhimu ambayo ni siku muhimu kwetu sote, kwa sababu kila mmoja wetu hapa ni mzee mtarajiwa. Kwa hiyo hii siku hata sisi pia tutakuja kuadhimishiwa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu kuna wenzetu wengine ambao hawajafanikiwa kufika hapa. Ila kwa kipekee nishukuru wazee, viongozi wa baraza la wazee kwa jinsi ambavyo wako karibu na idara na kujua kwamba wanapopata shida ni wapi waende, lakini pia kukubali kufanya shughuli katika wilaya yetu, kwa sababu kitaifa ilipaswa kufanyika mkoani Geita, lakini kwa sababu wanajua kwamba mpaka kufika Geita kuna taratibu nyingi, tulishauriana tukakubaliana kwamba tuadhimishe kwenye wilaya yetu ambayo italeta chachu kwa wazee wa Kyela nao kufahamu kwamba kumbe wazee tu wanatambulika na wana baraza ambalo linawatambua na wanao viongozi katika wilaya ambao wapo kuwasimamia, kusikiliza shida zao. Hivyo nadhani kwenye kabla ya maadhimisho kulifanyika uhamasishaji kwenye baadhi ya vijiji, na ni mwanzo tu, tutapita vijiji vyote vya wilaya ya Kyela ili kila kijiji kiwe na baraza, kila kata liwe na baraza, ili wote tuongee lugha moja na wazee wa Kyela watambue kwamba wanatambulika na wao ni watu muhimu sana, kwa sababu bila wao sisi vijana hatuwezi kufanya lolote. Tunawategemea wazee, mtuongoze. Kyela ikoje, tunaendaje Kyela, tunafanyaje? Kwa hiyo nyie ni watu muhimu, nyie ni kundi muhimu sana kwetu. Naomba niwaambie kwamba hii ni siku yenu ya kipekee na tunatambua uwepo wenu.